Tayari tuko Tabora Nzega na tumekuja kumfuata mzee Masanja kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Jana niliwaambia kuna changamoto moja kwa babu kwamba mwanae yuko peke yake na ana mtoto ambaye ana ulemavu, hivyo hakuna mtu wa kwenda kukaa na babu hospitalini zaidi yake. Mbilinge za hospitalini wote tunazijua kwamba ni ngumu. Tukaona sio mbaya kama tukifunga safari kuja kumsapoti huyu dada mpaka babake atakapolazwa. Yeye amedai kwamba yuko tayari hata kukaa pale nje ya hospitalini mpaka muda wa kuingia kumwona babake utakapofika, aingie amhudumie, atoke. Kuna watu wanapitia mazingira magumu sana, hayaelezeki. Peke yako huna msaada, baba mgonjwa, mtoto mgonjwa, unakaa na mtoto wako nje anaumwa, baadaye unaingia unamsafisha babako, unamhudumia babako, unarudi unalala nje. Kama ni kitu cha kuumiza sana. Nashukuru wote mliomsaidia huyu babu, mmejitoa kwa moyo na Mungu awabariki na aongezee mlikotoa.